Declare the new beginning, Mungu wa majeshi, kwa ajili ya wamama na wazee na vijana, kwa ajili ya watakatifu ndani ya nyumba lako. Oh my God, oh my Father, pokea sifa na ukapokea utukufu kwa kuwa umetenda matendo makubwa in the mighty name of Jesus Christ. Na useme Bwana Yesu asikie na atende,
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kuna mambo yametendeka in the spiritual realm. Hallelujah. Nilikwambia sisi tunaona katika anga ya rohoni, sisi hatuonani katika mwili kama nyinyi, tunaona. Haleluya. Roho ndio wanga inaongea, manake roho ndio inambeba uzima wako, roho ndio inambeba uhai wako, roho ndio inambeba mahali pale baraka zako. Ndiposa neno la Bwana kasema wa Suleimani wa Methali, linda roho yako kuliko vile ulindavyo vile, ni kwa kuwa katika roho yako ndipo kunapotoka chemichemi za baraka ama chemichemi na wateule wake Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Katika mahali tulikuwa katika mstari wa 25 inasema, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonya Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Roho Mtakatifu atakufunulia, Roho Mtakatifu atakuongoza, Roho Mtakatifu
Amen. Yes. Ndi.
Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukikaa katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, haleluya, yeye wanga anakufunza, yeye wanga anakuelekeza katika mahali kuna baraka zako.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Huyu mtumishi wa Bwana alikuwa Roho, haleluya, akaambiwa na Roho, hautakufa kabla ukaona wokovu wa Israeli, hautakufa kabla ukapate kuona faraja ya nyumba la Israeli.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamhifadhi mpaka Yesu Kristo alizaliwa. Na wakati Yesu Kristo alipozaliwa, Roho wa Bwana akamwambia kana kwamba sasa Yesu yuenda kuletwa katika hekalu ili akapate kumpokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapata kumweka wakfu ndani ya nyumba lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Roho wa Bwana mahali pale akamsaidia Simeoni, akawa mahali pale akuona kifo ama mauti, mpaka ile siku Roho alikuwa amemwambia atakuwa na hali ya kuona faraja ya Israeli ama wokovu wa nyumba la Israeli.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alipoona Yesu Kristo mahali pale, hapo ndipo alipokuwa na hali ya kuondoka ama akawa na hali ya kukufa, maana timia vile neno ilivyonena kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Unapopokea Roho Mtakatifu atakufunulia vitu mingi.
Amen.
Roho huyo atakubariki, Roho huyo atakuinua, atakupeleka kule baraka za usiku, atakupeleka kule kuna amani yako, atakupeleka kule kuna ushindi wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mtii na kumheshimu yeye, atakubariki na baraka zilizo sirini.
Yes. Ndio.
Haleluya, ili ukapate kuwa mtu asiye wa kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Kwa hivyo kwa ajili ya wakati nataka nikapate kumleta mnenaji wa siku ya leo katika madhabahu ya Bwana ili akapate kusema na mioyo yetu.
Ndio.
Haleluya. Na wakati anapoenda kunena, sikiza vizuri, maanake kuna kitu kinawekwa ndani yako na maisha yako haitabaki kwa kawaida tena.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia hii neno ndiyo inaoleta uzima.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Neno ndilo inaopea watu uzima.
Ndio.
Unaolipokea inaingia ndani yako, wange inaweka uzima.
Yes.
Kama ulikuwa na kifo, hiyo kifo inaondoka na uzima unaingia ndani yako.
Ndio. Amen.
Haleluya. So mpaka upate kusikia hiyo neno ili uiruhusu ingia katika moyoni mwako.
Amen. Yes. Ndio.
Ikishaingia pata nafasi kilani, sasa inaanza kuachilia uzima ndani yako.
Yes. Amen.
Na ule uzima ndio unaoleta baraka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ule uzima unakuletea uponyaji.
Yes.
Ule uzima unakuletea utajiri.
Ndio.
Ule uzima unakuletea mamlaka makubwa ambayo ni mamlaka kushinda majaribu.
Yes. Ndio.
Haleluya. Katika mbingu na kuleta katika dunia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona wakati wa ndoto unaonyeshwa mimbi ajali ikifanyika, unaonyeshwa katika wakati umelala unaona ngali ikianguka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiamka usipokanusha unapata unasikia kuna ngali ilianguka na kuna watu walikufa.
Ilianguka.
Mwanzo ile katika anga ya kiroho.
Yes. Ndio.
So kama ulikuwa na uwezo wa kukanusha, ungekanusha katika anga ya kiroho, katika the physical realm haingetendeka.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
So rohoni ni mahali mambo wange yanatengenezewa.
Ndio.
Aidha ni mambo mazuri ama ni mambo mabaya.
Yes. Amen.
Paulo akawaambia Wafilipi katika Wafilipi 4 na mstari wa 4.
Yes. Yes.
Furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini katika Bwana.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikaa ndani ya Bwana, ametuambia wakati wa asubuhi atatia furaha ndani yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Aidha ni wakati kuna kilio utakuwa na furaha katika anga yako.
Amen.
Aidha ni wakati kuna njaa utakuwa na furaha.
Yes.
Aidha ni wakati kuna kiangazi utakuwa na furaha.
Ndio.
Wakati kazi inaisha utakuwa na furaha.
Yes.
Maanake aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye nje yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elijah ameambia Gehazi Walio pande wetu ni wengi kuliko walio kinyume na sisi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii neno ikiingia ndani yako, wameingia mbingu yote ndani yako.
Ndio.
Ameingia Mungu Baba, ameingia Mungu Mwana na ameingia Roho Mtakatifu ndani yako. Na kule kando kuna malaika wa mbinguni wanaozunguka.
Amen. Yes.
So hiyo unakuwa protected wakati neno limeingia ndani yako.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tamani kuwa ndani ya neno ili likapata kuinua maisha yako.
Amen. Yes.
Neno likapata kujenga maisha yako, likapata kujenga nyumba lako, likapata kujenga ndoa yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Manake inaponena mambo inatendeka.
Yes.
Mungu kwa neno moja aliumba mbingu na akaumba dunia, akaumba vyote vinavyoonekana visivyoonekana.
Ndio. Ndio.
Manake alitamka akasema dunia ikapate kuweko, na dunia mahali pale ikafanyika.
Yes. Amen.
Akasema mahali pale mbingu zikapate kuweko, na zile mbingu zikafanyika.
Ndio.
Alitamka neno tu peke yake.
Ndio. Yes.
So hilo neno ukilipokea ndani yako, wanga linazalisha baraka katika maishani mwako na maisha yanaanza kubadilika.
Ndio. Amen. Amen.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno nikasema enda na ukabarikiwe.
Yes.
Unapoliamini inatendeka hivyo. Enda na ukamwone Mungu mkubwa.
Amen. Yes.
Unapoamini unaona inatendeka hivyo. Enda na ukapokea uponyaji.
Ndio. Yes.
Ukishaamini uponyaji unaingia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Kumbuka Yesu aliambia Bartimayo, enda na imani yako ikuponye. Ile mahali pale umetamani ukapate kutendewa.
Ndio. Ndio.
Maana alitamani kuona, akaanza kuona, macho akafunguka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akatamkiwa neno.
Ndio.
Yule kipofu kiwete mahali pale katika hekalu, Petro akamwambia, sisi hatuna dhahabu wala utajiri, tulicho nacho ndio tutakachokupa.
Yes. Ndio.
Akamwambia kwa jina la Yesu Kristo inuka na utembee.
Yes.
Haleluya. Na ile kiwete akainuka na akaanza kurukaruka, akaanza kutembea, manake alisikia neno, na ile neno mahali pale akaingia ndani yake na ikaleta uponyaji ndani ya mwili wake.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Unapolipokea hii neno, kuna kitu inazalisha katika maishani mwako, and your life will never be the same again.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Watu wanga wanapuuza neno sana na hawajui.
Yes.
Wakati neno linahubiriwa unapatanga watu ndio wameanza kulala, watu wameanza kutoka nje, watu wameanza kustarehe kule na kuingia katika mawazo mengine.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati kuna sifa ama wakati kuna shangwe ama vitu zingine, watu wako pale wanamiminika.
Yes.
Haleluya. Wanacheza wanacheza, lakini saa ya neno wanaanza.
Amen.
Maanake hapo ndipo kuna kufunguliwa, hapo ndipo kuna ukombozi, hapo ndipo kuna uponyaji, hapo ndipo kuna kubarikiwa, hapo ndipo kuna kuinuliwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ni vyema ukapata kuwa na wakati wa kupokea neno likapata kufanya kazi ndani yako, na itakuwa ni kazi ya baraka.
Amen. Amen. Amen.
Ninapokuambia achilia, tamka. Unapotamka unaomba kwa maisha yako, unaomba your future, unaomba nyumba lako vile unavyohitaji ikapate kuwa.
Amen. Amen.
Nikwambia tamka utajiri, unatamkia nyumba lako, tamkia uponyaji, unatamkia nyumba lako, tamka mahali pale afya ndani ya mwili wako, unazidi kuumba hiyo mwili ukapate kuwa na hiyo afya ndani yake.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So ni vyema kuwa katika anga ya kulipokea neno, na neno lake Mwenyezi Mungu huanga linabadilisha maisha.
Amen.
Haleluya. Neno la Bwana huanga linaangusha milima, huanga linatenda njia mahali hakuna njia, huanga linaachilia mbingu mpya katika anga ya mtu unapotamka na kunena.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
So ni vyema kulipokea neno, maanake kwa neno mahali pale kuna kila kitu unachohitaji.
Yes. Amen.
Yohana anasema pasipokuwa ile neno katika Yohana 1 na mstari, soma hiyo nyingine kwanza. Wafilipi 4:4.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Furahini Bwana katika siku zote. Tena nasema furahini.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wenu na ujulikane na watu wenu.
Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno na kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Jehova, na amani ya Mungu ipitayo akili za watu wote itawahifadhi mioyoni mwenu.
bali katika kila neno na kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Na sema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa amen. Yohana 1 na mstari wa 3. Wa pili na wa tatu. The Gospel of John chapter 1 verse 3. Ama anzia pale 1. Ili kuulete vizuri uelewe what am I speaking about the word and what is the work of the word.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuweko neno, nale neno alikuwa kwa Mungu, nayo neno alikuwa ni Mungu.
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo hiyo neno hakuna chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndani ya ile neno kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza hakulikuweza ile nuru. Haleluya!
Amen.
Maana ilikuwa na power ndani yake. Amen.
Amen.
Yohana anasema mwanzo kulikuweko na neno. Amen.
Amen.
Na ile neno alikuweko kwa Mungu, Na ile neno alikuwa ni Mungu mwenyewe,
Ndio.
Yes.
na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, aidha duniani ama chini ya bahari ama kule mbinguni.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa akatamka ile neno, mbingu zikafanyika, dunia ikafanyika, bahari ikafanyika, na vyote vikavyo baharini.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa ile neno Bwana akazifanya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Malaika akafanyika mbinguni, akasema na tuumbe mwanadamu kwa mfano sura yetu wenyewe, na hivyo mahali pale ikatendeka, wakazungumza neno, na ile neno ilikuwa ni Kristo mwenyewe, na akasema ilikuwa na uzima ndani yake, na kulikuwa na nuru ya ulimwengu, na ile nuru inapoangaza giza alikuliweza.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Ndio.
When you agree the light of the Lord to be inside you, giza mahali pale wange naondoka.
Yes. Ndio.
When I speak about giza, nazungumza na chochote kinachopigana maisha yako.
Amen.
Unapokubali Yesu ingie ndani yao, anaachilia mwangaza, na hizo takataka na umbo zinaondoka zote.
Yes. Ndio.
Yesu anabaki mahali pale akiwa ametawala, anabaki pale akiwa ni mfalme, anabaki akiwa ni Jehova, anabaki akiwa ameachilia baraka, na zile baraka zipate kuhifadhi mpaka siku ya kuja kwake Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Paulo amesema hivi. Haleluya.
Amen.
Zile baraka zitakuhifadhi until the day of the coming of our Lord Jesus Christ.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hii nayo nakufunulia. Amen.
Amen.
Hivyo ametufunulia wakati wa asubuhi.
Yes.
Ikatuambia kuna agent ametumwa ili akuje kuleta sarakasi.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ikamfunua kwa wapi?
Yes.
Haleluya. That is the work of the Spirit, work of the word.
Amen. Ndio. Yes.
Unapolitafakari na kulisoma na kuomba vile Paulo amesema, utapewa kuwa na the power ya kujua, utakuwa na the power ya kuelewa, utapokea the power ya kuwa nani, ya kujitambua ni nani katika ufalme wa Mungu na katika ufalme wa Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Na hutakaa maisha ya kuyumbayumba wala maisha ya kuhangaika wala kuteseka wala kuonewa.
Amen.
Manake akamwambia yule mtumishi, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Hiyo neno tu akaambia hautakufa kabla hajaona ile neno linaloleta wokovu kwa ajili ya wana wa Israeli.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya. Na akasikia, akakubali, akatii, akaheshimu na akawa na hali ya kuamini.
Amen. Yes. Ndio.
Sasa ikatendeka kabla akufe, akaletewa Yesu Kristo katika mikono mwake yake, na akasema sasa amruhusu mtumishi akaende kwa amani, maanake macho yake yameona wokovu aliyowekea Israeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Macho ya Simeoni ikafunguka ikaona, na alikuwa ni mzee, alikuwa pale miaka yake imepita, lakini Mungu akamwezesha kupitia kwa neno la Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Yes.
Macho ikafunguka na akaona Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi na mkombozi wa ulimwengu, au Mwokozi na mkombozi wa maisha yako.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
So nataka nipate kumleta mnenaji siku ya leo ili akapate kuzungumza nasi. I was not preaching. Haleluya.
Amen.
Kuna aliyeandaliwa na Roho Mtakatifu ili akapate kusema katika maisha yako.
Amen.
Ukishamsikiza na kumpokea, atajenga kitu kile katika maisha yako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakujengea kitu kile katika hiyo kazi ya mikono yako.
Yes.
Atajenga kitu kipya katika hiyo nyumba yako. Katika hiyo nyumba yako kuna kitu utaenda kujenga ambacho ni kitu cha baraka. Haleluya. So muamini na ukamsikiza vizuri na ukapokea ile neno, na litakusaidia tangu sasa na hata milele na milele, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nikumbuke.
Simama nami, ukatembee nami, ukanilinde na ukanibariki pamoja na nyumba langu tangu sasa na milele.
Simama nami, ukatembee nami, ukanilinde na ukanibariki pamoja na nyumba langu tangu sasa na milele.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sasa piga makofi ya shangwe na vigelegele mnenaji anaposimama na kuja katika madhabahu ya Bwana. Wapi shangwe na nduru na vigelegele?
Eh.
Wapi nduru na shangwe na vigelegele za Yesu? Wapi shangwe na nduru na vigelegele? Nataka nisikie shangwe za Yesu. Nataka nisikie nduru za Yesu. Nataka nisikie pigia Yesu shangwe. Ayayayayaya. Wapi nduru na shangwe za wamama? Ayay.